E bwana Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa video ya Zuchu na Diamond Platnumz. Alafu hapa kulikuwa na party moja hivi ambayo Diamond Platnumz bwana alikuwa anamwagia mapesa Zuchu. Hii ilikuwa ni nini ya Zuchu hii? Diamond Platnumz akampa mapesa tofauti tofauti ya nchi mbalimbali Zuchu. Tunafahamu jamaa wana aga anaongoza kwa kuwa na pesa tofauti tofauti za nchi tofauti tofauti. So alimwagia kweli kweli Zuchu. Hii ilikuwa ni kama sio birthday ya Zuchu, hii ilikuwa ni nini hii? Sasa Juma Lokole bwana ameiposti hii video na kuandika kuwa nimeposti kusudi wenye roho mbaya msonye, Zuchu anapendwa bwana. Nimeposti kusudi wenye roho mbaya msonye, Zuchu anapendwa bwana. Hilo msijisahaulishe. So Juma Lokole anasema ameposti makusudi tu, hana story yoyote, ila ameposti makusudi kuwakera watu wasiopenda hikapo. Sasa Karima Story akamwambia kuwa Juma Lokole, ongeza juhudi upewe G-Wagon na wewe. Huyu anasema ndo kifuatacho. Huyu anasema hajataka tu. Huyu anasema itakuwa ngumu, anataka kubalisha kuwa Zuchu anapendwa, ndio maana siku hizi hatumuoni na Mama Dangote. Huyu anasema kuwa anasemaje? Anasema mbona mambo madogo. Anasema Simba akiamua hata T anamnunulia. Anasema nyote mtafute nchi nyingine. Huyu anasema kweli kabisa. Huyu anasema kwamba hata gari hajawahi kununuliwa. Huyu anasema unamjua Simba wewe? Alishawahi kuhojiwa akasema hawezi kuchezea hela hata ziwe nyingi kiasi gani. Mademu zake huonagi wanavolalamika. Sema Zuchu uzuri naye anajimudu. Huyu akaja akasema hata wewe unaweza kusaidia kuposti. Huyu anasema roho mbaya tu Kalima Story. Huyu anasema kwamba hakuna nakataa. Huyu anasema kashapewa kipochi cha LV na tosha. Mtoto wa Tandale atoe G-Wagon Karogwa au. Huyu anasema watu wana mambo mengi ya kufanya sasa hivi. Unachunwa tu kwamba anachunwa tu chefu. Huyu anasema wanaopendwa wanaheshimiwa kama Hamisa Mobetto na mke wa Jux. Huyu anasema kuwa huo ni wivu tu. Zuchu akitaka gari hata leo anapewa. Huyu anasema ila Juma Lokole bwana. Ila Juma Lokole bwana. Huyu akaja akasema shemeji la dunia ila Hamisa Mobetto. Huyu anasema anamzidi Hamisa. Diamond Platnumz kaamua kwamba kaamua kurudisha kwa jamii. Huyu anasema Hamisa kaua vibaya sana. Huyu anasema ngoja nirudi zangu kwa Aziz Ki kuangalia ile gari alompa Hamisa. Huyu anasema kipenzi cha Simba. Huyu anasema we mwenyewe unasonya Juma, hebu tuache. Huyu anasema mtu hawezi kupendwa tu bila sababu. Huyu anasema kuwa anajua akiacha kufanya hivyo msanii akasema anaondoka, anabaki na nani sasa pale WCB. Huyu anasema hiyo ndo kitu kinachounganisha hawa wawili. Huyu anasema anafanya kazi nyingi sana Zuchu, yeye ndo msanii wa kike pia anayefanya back to back, kipato chake kipato kinaenda kwa Simba, anapika pakua, anamlinda Simba zaidi kuliko bodyguard. Huyu anasema kuwa hata hatusonyi, anasema na mdomo wako kwamba haya wacha, kwamba haya tushasonya mpaka midomo imepinda. Ukiwa Arusha na ukihitaji kuenjoy na massage okay. Huyu anasema Hamisa kapewa gari huko, wewe unawaposti hawa. Huyu anasema sasa tugongeshe haya bwana, eti sasa tugongeshe korodani halafu turudi kwa nyumba. Huyu anasema huwa mnateseka sana, yani hata apewe gari lakini mtoto ndo kakataliwa. Furaha itakuja kuwa mtoto kwamba furaha itakuja kuwa mtoto akitumwa pesa. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema mimi hapa nimekataliwa na nimekuwa mtu mzima babu. Anasema tafuteni jingine, ila mtoto hatujali tena. Huyu anasema ila huna pesa, mtu kama hateseki. Diamond Platnumz kakataliwa na ana pesa, kwamba Ila huna pesa, mtu hata hateseki. Mondi kakataliwa na ana pesa baba, kajileta kapewa kilichostahili. Ana maana gani? Huyu anasema sasa amtese nani? Mtu kakataliwa na mtoto wake, unafikiri mchezo? Mtu kukataliwa. Anasema kwamba sasa gari kipi kipya hilo gari Zari analo. Anasema ndo maana alikuwa anapambana naye kaja kuangukia kwa Aziz Ki. Anasema mlimcheka mdomo Diamond Platnumz, haya huyo wa Aziz Ki vipi? Anasema kwamba huo wa Aziz Ki vipi? Maana Mungu anajua kuwaumbua. Anasema karoga we wapi, kaja kuolewa na mtu mwingine kabisa. So huyu hapa anasema eti Hamisa aliroga kweli kweli arudiane na Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo amekuja kuolewa na mtu mwingine. Huyu hapa anasema Karima Story atapewa inshallah, wewe subiri tu, kila kitu kina muda wake. Anasema inshallah Zuchu wetu subiri na usipewe pressure na mtu yoyote yule. Huyu anasema Zuu wetu hana pressure, wana mambo mengi ya kufanya, achana nao hao matahila. Huyu anasema na wewe hapo si ndo mshikilia kwamba ndo mshirika mwenzetu wa roho mbaya Juma Lokole au umejitoa? Huyu anasema na Hamisa Mobetto naye anapendwa sana tena zaidi ya sana. Juma Lokole usijisahaulishe hilo. Juma Lokole anajisafisha tu mwenyewe ili asionekane mnafiki. Huyu anasema huyu anayerekodi anasemaje? Huyu anayerekodi ameweka nini hapo kati? Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa Mobetto anapendwa tena zaidi bwana. Huyu anasema ndo maana anakodishiwa ng'ombe, kwamba ndo maana akakodishiwa ng'ombe, anapendwa kweli kweli. Huyu anasema wewe ulikodi kwamba wewe ulikodi zipi zako? So huyu hapa anasema eti Hamisa alikodishiwa ng'ombe. Kwa zile ng'ombe zilikuwa sio za mahali au vipi?